What's good mtazamaji wa Big Talent TZ, karibu katika chaneli yako hii kuendelea kupata dondoo za teknolojia, masuala ya applications, YouTube pamoja na masuala ya kuedit. Bwana, siku ya leo nataka nikuelekeze jinsi gani unaweza ukaangalia TVs mtandaoni kutoka around the world kupitia internet. Channel yoyote ile ambayo unafahamu wewe ipo katika ulimwengu huu, basi utaipata kupitia hii application hapo ninakuelekeza kwa siku ya leo, na utaweza kuangalia mipira, utaweza kuangalia movies, utaweza kuangalia documentaries, zile channels ambazo unaweza ukazipata katika vingamuzi, unaweza ukazipata kupitia hii application. App hii inaitwaje? Ingia katika Play Store yako kama unatumia Android phones, kama unatumia iOS utaenda App Store. Mimi natumia Android, nitaingia hapa katika Play Store. Baada ya kuingia Play Store, bonyeza sehemu ya search hapo. Kisha search IPTV. Itakuja hapa IPTV Smart Player, bonyeza hii IPTV Smart Player. Hii app tayari ipo katika simu yangu, nimesha download tayari. Kwa hiyo baada ya kuwa imetokea hapa, unaweza kuiona muonekano wake application. Utai-install, itaingia katika simu yako. Mimi tayari kama nilivyokuambia ipo katika simu yangu. So ni kwenda kuifungua. Ni hii hapa, nitaibonyeza hapo. Hapo inakwambia unaweza ukaenda katika Premiere usipate matangazo, uwe una stream bila kuwa na shida yoyote ya kuinterrupt pamoja na matangazo ambayo yanakuwa yanajitokeza katika application hii. So unaweza ukalipia hiyo kiasi ambacho wamekuwekea hapo, au unaweza ukabonyeza hapa ili kwenda free, ukawa unapokea matangazo pindi utakapokuwa una stream hizo channels zako. Baada ya kuingia hapa sasa, eneo la pili utaona sehemu ambayo imeandikwa playlist. Playlist ndio sehemu ambayo ina compose channels. Utazipata vipi hizi channels kama ni mara yako ya kwanza kuingia katika hii application ili kuangalia hizo TV zote ambazo zipo katika ulimwengu mzima? Itakwambia how to add a playlist. Bonyeza hapa ili kupa maelekezo jinsi gani unaweza uka-add hizo playlist. Itakwambia uende katika social medias, kisha utatafuta watu ambao au wanasema public IPTV playlist ambazo zipo katika sites ambazo watu wanaziweka hizi IPTV playlist. Kisha utakuja uta-add eneo hili hapa, na baada ya ku-add utaanza kuenjoy kama alivyomalizia hapa, enjoy your IPTV shows, kisha utadone. Hii sehemu ya kwanza kabisa ndio sehemu ya kuweka hizo playlist URL ni hapa. Ukibonyeza hapa utaweka IPTV playlist hapa kama unavyoweza kuona. Sasa kwa kuwa hauna, sasa unachotakiwa kukifanya ni kukata hapa, kisha unatakiwa uende Google. Nenda Google ili kuipata hiyo IPTV URL au IPTV address. Baada ya kuingia hapo, andika IPTV Live TV kama unavyoweza kuona hapa, ilisha search IPTV Live TV. Utaona sasa watu ambao wameelezea jinsi gani unaweza ukatumia hiyo IPTV pamoja na watu ambao wameweka hizo playlist URL. Utabonyeza huyu hapa wa kwanza kabisa ambaye anaitwa github.com, bonyeza hapo. Hii ndio site ambayo inapakia hizo playlist za URL za IPTV. Kwa hiyo utashuka, utaweza kuona maelezo mbalimbali ambayo ameweka, na ameweka hiyo URL ambayo inatumika. Kwa hiyo unachotakiwa kuja katika hii link ambayo imeandikwa hapo main playlist. This playlist includes all known channels available in this repository. Kwa hiyo utaicopy hii URL. Baada ya kuicopy hii utakata. Kisha ukishakata unarudi sasa katika ile IPTV application yako, ibonyeze, kata.
Kisha nitarudi sasa eneo hili hapa ambalo liliniambia niweke hiyo URL. Nitabonyeza hapa sehemu ya playlist yenye kuadd hapa. Nitakuja hapa import. Nitakuja hapa sehemu ya playlist URL, nitabonyeza, nitapaste. Kisha nitabonyeza sehemu ya save hapa. Itaanza kurodi kuconfigure hizo channel zote na kuniletea katika hii app yangu ya IPTV. Baada ya kurodi kwa muda mrefu kiasi, utaweza kuona playlist yako inaandika hapo playlist namba 1, channels 10,933. Hizo ndo channels ambazo zimepatikana. Ukibonyeza hapo utaweza kuona categories ambazo zimetengwa hizo channels zako. Kuna za comedy, kuna animations, kuna movies, kuna kila kitu, na kila utakapoingia ndani yake, mfano hapa entertainment kuna channel 550, zitafunguka channels zote 550 za hizo entertainments. Utaweza kuzistream hizo channels. Utachagua wewe channel gani ambayo unataka kuiangalia, utaibonyeza na kisha itakwenda direct moja kwa moja kwenda kuonyesha. So sitaweza kuiruhusu hapa kwa sasa hivi kwa sababu huenda ikapata copyright hapa, unaweza nikatoka hapo. Yes. Ziangalie channel zote, utakuwa unaendelea kutafuta channel gani ambayo unaitaka kuiangalia, utakuwa unaendelea kuiangalia. Ila tu kama unataka kuangalia pasipokuwa na kujitokeza ads, unaweza ukaenda katika premium pale kama ulivyoweza kuona, utakuwa unalipia baada ya muda fulani ili kuendelea kuangalia pasipo na kuwa na matangazo na vitu vingine. Hivyo ndivyo watu huwa wanaangalia TVs mtandaoni pasipokuwa na kingamuzi, pasipokuwa na dishi au antena nyumbani kwao. Natumai utakuwa umejifunza mtazamaji wa Big Talent TZ. Naitwa Salumu, unaweza kuniita Salu the Genius, unaweza kuniita Salu ukipenda. Endelea kufuatilia Big Talent kujifunza vitu vingi. Usiache kusubscribe kama ni mtembeleaji wa mara ya kwanza kwenye channel hii. Tukutane tena hapo baadaye. Endelea kuenjoy.